Ndugu mtangazaji, yani mwenyewe nilichanganyika. Unajua mtu ushatoka kwenye matatizo, unatakiwa upate raha. Lakini nikaingiziwa matatizo. Wewe ona hata afya yangu. Hivi afya yangu mimi Khadija mnavyonijua ndugu watazamaji, niko hivi.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tumepata bahati bwana ya kupiga story kidogo hapa na Khadija. Khadija bwana, mambo vipi?
Poa kakaangu.
Vipi hali yako? Kinyonge sana ndugu yangu temu hii.
Yaani kinyonge vibaya mno yani. Hata sielewi nifanyeje.
Nini kinakutesa? Nini kinakuumiza?
Ni hayo hayo siku zote. Acha tu nionekane mpumbavu, mapenzi.
Khadija, mapenzi yanafika yanakukosesha nuru, yanakukosesha amani kweli.
Ndugu mtangazaji, sikwambii, mapenzi yananiumiza sana. Kwa sababu Juma wangu nilimzoea na alikuwa ananipa ni mambo ambayo sijawahi kuyaonaga.
Lakini wapo wengi na wengine wengi ambao nao wanaweza kafanya kama aliyofanya Juma.
Sijui kama ndawapata. Naona Juma mkali wao.
Okay, labda sasa ni nini sasa hivi unachokifanya kikubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba labda tutampata Juma au utampata hata mwingine?
Yaani mimi sasa hivi ninachokifanya, kwa sababu mama aliniambia, bwana sikiliza nikwambie mwanangu, utakuwa unalia kwa binadamu mpaka lini? Kaja shoga yako huyu unamwadisia, kaja shoga yako huyu. Saa nyingine katika mashoga hao nao wanamtaka mume wako, kwa hiyo haina haja kumwadisia binadamu. Binadamu utakavyomwadisia unampa faida na anaenda kukucheka huko. Yaani hapa kikubwa ni kwenda kumuelezea Mungu tu. Mungu ndo kiboko ya matatizo yote. Na ndio maana unaona hali kama hii, nipo pa Bennett na mama tunaenda kanisani tunafanya, lakini maombi yangu makubwa kanisani ni mume wangu.
Unaona chomba kikubwa kwamba mume wako akurudie tena.
Mume wangu anirudie, maisha yaendelee. Ikiwa kama alivumilia yote niliyoyafanya, anashindwa kuli kwa sasa hivi sina hata nilichomkosea mimi naona. Ila labda kachoka sijui, maana kanika dilema sijui chochote alichoondokea kwangu ni kukamata uchawi, yaani sijaelewa bado kwa kweli. Nipo njia panda.
Ni kwamba wewe ulivyorudi tu kipindi kile ulipokuwa kichando ukakuta mambo yote amekimbia.
Nimesikia tetesi ndo kama vile mara kaoa. Yaani hivyo ndugu mtangazaji, yani mwenyewe nilichanganyika. Unajua mtu ushatoka kwenye matatizo, unatakiwa upate raha. Lakini nikaingiziwa matatizo. Wewe ona hata afya yangu. Hivi afya yangu mimi Khadija mnavyonijua ndugu watazamaji, niko hivi. Nateseka. Afya yangu imezofika kwa sababu ya mapenzi.
Mapenzi yanatesa kiasi hicho kweli? Kweli Khadija, tunajua matatizo mengi kama mwanadamu umeshayapitia. Mapenzi yanatesa kiasi hicho?
Ndugu mtangazaji, hata watu wanaimba kula kuachwa kuachwa. Kuachwa ni shughuli pevu mbaya zaidi. Wewe unakonda mwenzako ananenepa. Unaona? Yaani mimi nakonda mwenzangu ananenepa. Juma si ushawahi kumuona? Ananenepa. Lakini mimi nazidi kupungua, kukonda, kukonda kwa sababu yake. Yeye hajui maumivu naipitia mimi. Lakini angekuwa anajua kidogo angejishusha. Uniambia Latifa pole au Khadija pole. Basi ndio hivyo.
Nini kikubwa kinachokutesa labda wewe? Nini kikubwa kinakutesa mpaka unafikia hatua kama ya kuchanganyikiwa?
Yaani kwanza kinachonitesa mimi, unajua Juma nimetoka naye mbali sana ndugu mtangazaji. Mwenyewe information zote wewe unazijua. Juma nilipotoka naye, Juma ni mwanamume wangu wa kwanza, umeona. Juma nimezaa naye. Yaani kwa kweli inanipa mtihani kwa sababu nimezoeana naye. Yaani vitu vingi ambavyo tunafanya na Juma ambavyo sitoweza kumsahau kiukweli.
Unafikiri kwa labda kwa sifa zako, vitu majanga uliyopitia, uweze ukapata mume mwingine kwamba ni lazima mng'ang'anie sana Juma?
Unajua Juma tumekula kiapo kule mizimuni, unajua? Nimekabidhiwa kule mizimuni, bwana huyu ndo mume wako. Yaani naheshimu sana ile mizimu kwa sababu wao ndo wamenivutia ule mtu mpaka nani kuwa naye. Na ukumbuke kabisa Juma mimi ndo mwanamume wangu wa kwanza. La nimezipata kwa Juma, la nimezijua kwa Juma. Yaani sina sehemu nyingine ambazo nikozopata la kwa Juma.
Na anapokuja labda kukuacha hivyo, nafikiri labda kuna huyo mwanamke aliyempata anaweza kawa ana sifa zako zile ulizokuwa nazo, labda zile nzuri ambazo Juma kwako alikuwa anazipenda.
Asubutu. Awe na sifa kama mimi mtoto wa Kiislamu. Mavi waulize na sijui Mluguru mwenzao sio kabila gani sijui, lakini sifa kama zangu hawezi kuzipata hata siku moja. Mimi na mambo mazito ndugu mtangazaji. Mwenye Juma anaelewa show zangu. Na Juma sio akili yake. Itakuwa hata ndugu zako wamemzunguka kinyume kwenda kumfanyia vidawa mtake yule. Lakini dawa zao zitakuwa vitafika mwisho. Nazichoma moto katika jina la Yesu. Hizo dawa ambazo walizomfanyia.
Unazichoma moto hapo hapo tena. Juma umekabidhiwa na mizimu, mizimu na iheshimu sana. Sasa unachanganya kidogo,
Yani kama wazazi wake au Latifa au mama Latifa labda atakuwa wamemfanyia dawa. Unajua ipo wazazi ambao wanaona mtoto wao asikii, mbona anampenda sana mtu fulani, matukio yote yale mbona amuache? Subiri tumzunguka, wanamzunguka, wanamtilia dawa hata kwenye chakula, bwana na tunataka tumsahau, amsahau Khadija, amuone kama choo. Hayo yapo, mwenyewe nilishapitiaga sana kwenda kumsahaulisha mtu kwa mtu anayempenda, nimefanya sana. Na hiyo inawezekana Mama Latifa, kwa sababu mimi anipendi kiasi hicho mpaka anakuja anatangaza kabisa nani kwenye ma media ya kwamba hanipendi sio anitaki. Mimi hapo ndo ninapowashangaa wakwe. Yaani hapo wakwe ndo ninapowashangaa sana. Umtaki analala na wewe. Umtaki, unajua utamu anaopata mtoto wako mpaka umtaki. Au maneno yenu tu ambaye mnakaa mkae kufanya yenu na wanaume zenu, mnakaa mna discuss wakwe zenu. Acheni hizo tabia bwana. Hamjui mtoto na mtoto wamependana vipi. Nyie mnaingilia nyie kama nani? Unajua tulikopatana mimi na yeye wapi? Unajua mimi nimempa nini mpaka kuniganda? Hebu acha zako Mama Latifa bwana. We muache tu Juma maamuzi yake. Na ite tu kikao ukimtia maneno Juma, yule mwanamke usimrudie tena Juma, atakusikiliza huku itatokea huku, imeisha hiyo. Akiamua kurudiana na mimi atarudiana tu.
Labda akakutana na mtu anafinyia kwa ndani,
Sasa mimi mwenyewe si ndo mtaalamu zaidi. Hayo mambo sikwambii ndugu mtangazaji, hayo mambo mwenyewe niko vizuri. Yaani niko vizuri siwezi nikatoa siri za ndani. Kwa sababu nimefundwa mtoto wake Salamu.
unahakikisha mwanaume ana enjoy.
Ana enjoy vizuri. Yaani ndio maana hivi mambo mengine siwezi nikasema mambo ya ndani, nimefundwa mimi nisiseme mambo ya chumbani. Lakini ingekuwa mambo ya chumbani tunaweka hadharani, ningesema yote ninamfanyia na yeye ananifanyia. Lakini tuache kapuni tuyafunike.
Unaamini kwamba labda kwa hizo njia unazotumia wewe, unaposema unaomba, unafanya nini, Juma atakurudia?
Atarudi tu. Atarudi kwa neema ya Mungu kweli. Atarudi. Siwezi nikatumia nguvu tena za uchawi kwa sababu mimi yale mambo nimeshayaacha, na inawezekana nikarudia labda nikawa laana ya Mungu sasa, uchizi wa Mungu siponi. Ule uchizi wa mamangu alionipa nimepona, lakini uchizi wa Mungu atakaonipa laana sitopona.
Na mama anapenda sana furaha yako, ndio maana anapigania sana mpaka anasema njoo huku usali iondoke nini.
Mama anaipenda yake sometime kama ananitibua. Utakuta labda tumekaa tunaomba, oh, mimi naomba hivi, yeye anaomba hivi, inakuwa kama yani vice versa, inakuwa sijamuelewa.
Mnapishana.
Tunapishana. Mimi naomba heri, yeye ananiombea mishari.
Unafikiri hayo yote ni kwa nini labda mama anakuwa anafanya hivi? Huoni kwamba labda bado ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe?
Sawa, lakini ajue kabisa kwa vituko tulivyokuwa tunavifanya mimi na mama kipindi cha nyuma, hakuna mwanamume yote anaweza kuvumilia vituko vile. Kwanza tumshukuru tu Juma kanivumilia sana. Vitu vingi kaniona, vitu vingi kasikia, vitu kibao. Kanivumilia sana. Kwa hiyo mama yeye ni jambo la kuniombea tu bwana Juma arudi ili mkae vyema basi. Lakini sio kusema oh sijui asirudi, sijui mwanangu apate mwingine. Mwingine huyo ni leo. Na umri wenyewe ushaporomoka, unaenda umri haurudi nyuma huu. Mpaka uje haya anatangaza hadi ng'ombe wawili, sizalau hizo. Angesema basi wamletea tabia tatu na nani na kipande cha mbuzi nikaolewe.
Unachotaka tu ni ndoa. Juma unampenda kwa sababu ya mizimu, unampenda Juma kama Juma, au ni wewe mwenyewe hitaji la moyo wako sasa hivi huna cha kujaza kwenye moyo wako kwa sababu ya amesha kutoka?
Juma nampenda Juma kutokana na vitu vingi amenifanyia kiukweli. Na amenivumilia. Hakuna mwanamume mvumilivu kama yule. Mwanamume mwingine yoyote hawezi kuvumilia. Mimi kwanza toka nikae Juma na Juma sijawahi kusikia Juma eti ana mwanamke sehemu nyingine kiukweli. Hilo nilosikia na ndo limetendeka na amefunga ndoa kabisa. Lakini sijawahi kusikia eti ana mimi, ana mwanamke mwingine pale, ana hichi na hichi, hanaga hayo mambo Juma kiukweli. Na kwanza mpole. Kwanza hata kuongea kwake kama na kigugumizi, namuona hata huruma muda mwingine. Hata nikimkosea hivi, akiwa anaongea hivi, napiga magoti tu namuomba msamaha anaisha, kwa sababu hata kuongea kwake kidogo inakuwa shida, hawezi yani. Hajazoea mikiki mikiki.
Okay. Unachoongea ni sawa kweli, mapenzi ni upofu, kuna vitu unakuwa uoni. Hujawahi kuona Juma akiwa na mchepuko?
Sijawahi.
Kumbukia salama.
Ile si ilikuwa hiyo mwanzoni, afu mimi nilikuwa kipindi hicho bado sijamnogesha kisawasawa. Lakini toka nianze kumnogesha, kwa sababu unajua nini? Wanawake wengi huwa tunakosea, tunapokaa kwenye ndoa tunataka tujisahau. Mimi mwanzo kipindi nimeingia kwenye ndoa nikachukulia ni mzoee. Kumbe bwana mapenzi Msichukuliane kuzoeana. Ni mbaya. Eti nimeshamzoea bwana we. Nimeshamzoea bwana we. Ile bwana we ndio inaponza. Kwa hiyo Juma mwanzo mimi nilimchukulia ameshakuwa ndani ya maya yangu. Bwana nimeshamzoea. Ili ikaniponza mpaka alivyoenda kwa salama, alivyorudi sasa nikajipanga nikasema sitaki kuishi kimazoea. Nataka kuishi kimapenzi zaidi. Nimchanganye. Na kweli ikawa hivyo, ila matatizo niliyopata katikati hivi na hivi ndio Juma amemfanyisha akate tamaa. Lakini mimi nahisi Juma bado anaendelea kunipenda, ila nguvu za ndugu zake na ndo ambazo zinamchanganya Juma. Na za mimi nahisi wamechanganya nguvu zao za maneno na za uchawi.
Wanasema wenyewe, nimeongea na Mama Latifa. Mama Latifa anasema wewe hata ujifanye umeokoka, hata uokoke kabisa pale ulambi kitu.
Sasa hii ndo Juma. Hivi kwa nini watu mnapenda kubeba nafsi za watu kuziongelea? Sasa Mama Latifa hauoni kama kabeba nafsi ya Juma kuiongelea jamani? Hivi nafsi ya mtu kichaka unaijuaje ipoje? Hivi kashampasua rohoni hapo kumwangalia mwanae ikoje? Asipende kuongea vitu ambavyo havipo. Nafsi ya mtu ni kichaka. Anaweza kumkubalia mdomoni, nafsi yake ikawa bado ina upendo na mimi. Kwa hiyo asiishi kwa kukalili nafsi.
Unasemaje Juma atarudi kwako?
Atarudi asilimia kama zote ninazo.
Okay. Tunapoelekea mwishoni, labda maneno machache kidogo mama mkwe ayasikie yakiwa anatoka kwako.
Mimi ninachotaka kukuambia mama mkwe, we kaa tulia tu, utauona mziki wangu. Na Juma akirudi kwangu kweupe mchana na mafurushi na kuja kumchukulia na kaa kwangu na kwako hadi tena. Ndio utakapojua kweli mimi mtu mbadi katika mapenzi. Mimi huwa siachwi ovyo. Kwanza muelewe kabisa. Huwa mimi siachwi ovyo na sijawahi kuachwaga. Mimi ndo nachaga. Yaani mimi ndo naachaga, lakini eti niachwe kiolela olela sio mimi. Kabisa, muelewe. Mimi sijawahi kuachwa. Sasa huyo Juma kama mmemvovonga kimadawa, mmemzungusha moshi kichwani ili awehuke apate mtu mwingine, mmejisumbua. Nampa miezi yake hii miwili. Juma yupo kwangu.
Wewe mwenyewe ni mtu mbadi.
Mimi mwenyewe mtu mbadi.
Nasikia mama amewahi kula nyanya mbichi. Wewe mtu mbadi labda umefanya nini?
Ase mama kala nyanya mbichi sikaongeza vitamini mwilini. Misha ndugu mtangazaji, sikufichi. Maji yangu bia, kitafunio pilipili. Tena pilipili ya mwendo kasi. 5 nimetafuna mimi afu maji bia. Shangaa.
Wewe mbadi kweli.
Wewe, mimi mtu mbadi, mama katafuna nyanya. Nyanya. Nyanya ukimpata mtoto mdogo anaokaa chini anatafuna. Si hivi nani ina virutubisho ile. Asa pilipili ina virutubisho gani mwilini? Zaidi ya kuwashwa kooni.
Wewe ulipiga wewe.
Nilipiga ndugu mtangazaji, sikufichi. Mama yeye nyanya kakosea sana. Mama nyanya. Yaani ujanja wote ni nyanya kaishia. Ha wewe.
Piga pilipili nga.
Nga 5. Nimepiga pilipili zangu hizi 5 za ushindi afu bia Serengeti Light ndo maji ya kunywa. Shangaa.
Sio kweli wewe mtu mbadi.
Mimi sio kama Mama Khadija eti Mama Khadija nyanya. Nimetafuna nyanya. Nyanya. Nyanya si unaongeza afya mwilini. Ha wewe. Mimi kwa bwana ndugu mtangazaji, mimi sikufichi. Mimi Juma nampenda na nitaendelea kumpenda. Najua kuna watu wataniambia, "Eh, huyu chizi wa mapenzi." Na kwa mimi chizi wa mapenzi kweli. Mimi nikipenda nimependa.
Kama ulikuwa umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea.